Imepinga hatua ya kutoa hazina ya CDF kwenye katiba kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu mwaka jana uliotaja hazina hiyo kuwa batili. Naibu kiongozi wa kamati hiyo Kassim Tandaza, ambaye ni mbunge wa Matuga, sasa anataka CDF kujumuishwa kikamilifu katika katiba.
Mwaka jana mahakama ilitoa uamuzi ulioharamisha hazina ya CDF. Hii leo kamati ya bunge imepinga kukomeshwa kwa hazina hiyo kwenye katiba, wakitaka hazina hiyo kujumuishwa kikamilifu kwenye katiba. Akiongoza kikao cha ushirikishwaji wa umma katika shule ya msingi ya Vuga, mbunge wa Matuga Kassim Tandaza ameitaka hazina hiyo kufanya marekebisho kwani imeleta mabadiliko makubwa ya maendeleo mashinani.
Lakini wananchi wameweza kujitamka, na sio hapa peke yake, kwamba ijapokuwa kaunti wanatakikana wewe wafanye, nao wana changamoto zao. Kwa mfano hizo mambo za sports, hasa kwa upande wa mashule, kaunti huwa hawashughuliki na sports za shule, na wazazi hawana pesa za kuchanga waweze kuona kwamba hizi sports zinafanyika. Kwa hivyo wazazi wamependekeza kwamba iendelee, ijapokuwa tunajua pia kikatiba kuna hilo pingamizi. Kwa hivyo wakati tukienda bungeni baada ya kuchukua maoni, na hakika bunge litaweza kulainisha kabisa, tuone kwamba katiba na sheria ya NGCDF hazina mtafaruku.
Wazazi pia wameunga mkono utekelezwaji wa mswada huo, wakisema kuwa hazina hiyo mara nyingi huwapiga jeki hasa kulipa karo shuleni na imesaidia pakubwa kwa ujenzi wa madarasa na hata mabweni.
Na wao wameweza kuchagua mradi huu kama ni wa muhimu kwao, na hii ni kwa sababu tunajua sehemu hizi pia ni moja za sehemu zile ambao watoto wasichana wanapitia changamoto nyingi, kwa mfano ndoa ya mapema na pia pengine kupata hata mimba za mapema.
Ili bweni tulilojengewa hapa la wasichana lilitusaidia kwa sababu kulikuwa na msongamano kwenye vile vyumba ambavyo tulikuwa tukikaa kwa ajili ya wanafunzi wetu wafanye masomo. Msongamano ule sasa umeisha kwa sababu tumepata nafasi kubwa ya kuwa wanafunzi wetu watalala vizuri, na watasoma vizuri, na shule yetu natarajia itapita vyema.
Bodi hiyo pia ilizindua ujenzi wa jengo la ghorofa la shule ya sekondari ya Junior lenye dhamana ya shilingi milioni 7 ambayo ni miongoni mwa miradi minne ya maendeleo ya CSR iliyoanzishwa katika eneo bunge la Matuga tangu kuanzishwa kwa CDF mwaka 2003. Mevin Getembe, Look Up TV.
Na Rais William Ruto amekiri ufisadi umekita